Asante. Awali yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata ushindi katika mchezo wetu wa leo, mchezo ambao tufanya maandalizi takriban wiki, lakini pia tunashukuru kwa kupata matokeo kwa maana moja. Tuliandaa timu yetu tukaja na plani ambayo tulikuwa tunahitaji kupata matokeo katika mchezo wa leo, tukapata matokeo hayo. Jambo la pili ambalo ni kubwa, kwa namna ambavyo KMC walicheza, tuliwaheshimu wao zaidi kwa sababu tulikuwa tunahitaji matokeo, lakini pia wao walikuwa hapo nyumbani, ardhi ya kwao, mashabiki wa kwao, kwa hiyo sisi tulihitaji nidhamu kubwa sana kwa muda wote wa mchezo mpaka kupata bao letu la ushindi dakika takriban ya 80 kwenda 90. KMC ni timu nzuri, timu nzuri na mwalimu mzuri na wachezaji wazuri. Kwa hiyo sio timu rahisi kupata matokeo mbele yao, lakini walifanya makosa madogo na sisi tumetumia makosa yao madogo waliyofanya katika dakika za mwisho. Mwenendo wetu sisi tunategemea kila mchezo ambao tunahitaji mbele yetu tunataka tupate pointi 3. Kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, tunajitahidi kupunguza makosa kadiri michezo inavyoendelea ili sisi tuweze kupata pointi 3 kwenye kila mchezo ulio mbele yetu. Kwa mechi mbili tulizocheza kupata mabao 4, lakini mmoja kati ya mabao ambayo tumeyafunga kati ya hayo 4, mabao mawili ni ya set piece, ni ya mipira iliyokufa. Na tunazidi kuendelea kufanya training kwa ajili ya mipira hiyo. Tunajaribu kufanya training kadiri ya uwezo wetu na kadiri nafasi tunapoipata ili tuweze kuitumia vizuri mipira iliyokufa kupata mabao.